Okay, mtazamaji wa Mandai TV, mimi naitwa Sigifridi Sebastian Kiawike, Mo Info Mo Update, ambaye nakupa update mbalimbali. Leo nimefikiri kwa kina juu ya ile posti ambayo aliposti Paul Makonda ambayo ilikuwa inasomeka hivi: nafahamu kuna mkakati unaoratibiwa na makundi matano kuangamiza maisha yangu: wauza madawa ya kulevya, wanufaika wa madawa ya kulevya, mashoga wanaokesha usiku kucha kutafuta kulipa kisasi kwa wasaidizi wa Dr. Magufuli waliowahi kuwa sehemu ya dash dash dash. Nafahamu pia juu ya mbinu zinazoandaliwa ili kuniua kwa faida za familia zao, pamoja na kutengeneza mashahidi wa uongo ili mnipe kesi ya uhujumu uchumi. Mambo mawili najiuliza, pamoja na kazi zote nzuri zilizofanywa kwa chama changu, serikali yangu na wananchi wa Dar, haya ndiyo malipo yake? Namba mbili, hakika ukiwa mtumishi mwaminifu unayetetea haki za wanyonge, tena ukitoka kwenye familia maskini, hayo ndiyo malipo yake. Mtu aliyejenga hospitali, aliyejenga ofisi, magari ya polisi, ofisi za walimu, vituo vya polisi, shule za sekondari mpaka na msingi, kutibu wagonjwa mpaka meli kuja Tanzania, kuhudumia makundi mbalimbali mpaka kuiunganisha serikali na viongozi wa dini. Leo hii naonekana heti inatakiwa kunyongwa. Pamoja na kwamba lipo kundi kwenye mitandao linalolipwa ili kuandama Watanzania ama kuandaa Watanzania pale watakaponikamata ionekane ni sawa. Hakika ipo siku walemavu, yatima na wajane waliotamani watoto wao wasife kwa madawa ya kulevya, sauti zao zitasikika. Ukiona maji yametulia, jua kina ni kirefu. Haya ndiyo aliyeandika Paul Makonda kupitia.